Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Imba ni wewe. Weka mikono yako juu ukimaanisha ni wewe Mungu. Inua mikono yako juu.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Oh, ni wewe.
Ni wewe sifa na utukufu na heshima, ni wewe.
Yeah.
Mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
Imba ni wewe.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Oh, ni wewe.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Kupewa sifa.
Wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
Kupewa sifa.
Sifa na utukufu na heshima, ni wewe.
Mwenye
Na uweza, ni wewe.
Kupewa sifa.
Sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
Kupewa sifa.
Sifa na utukufu na heshima, ni wewe.
Mwenye
Nguvu na uweza, ni wewe.
Vunjika moyo wako mbele za Bwana, mwambie Yesu akupewa sifa na utukufu ni yeye. Mungu wetu anahitaji vunjika mbele zake, vunjika mbele za Bwana, vunjika mbele za Bwana. Mungu wetu anahitaji mioyo iliyovunjika mbele zake. Wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana. Haleluya, ni wewe, ni wewe Bwana. Asante Yesu. Oh, haleluya.
Kama wewe unaweza kama wako Bwana.
Wakupewa sifa ni wewe Bwana. Oh, yeah.
Tunakuabudu, tunakuinua Mungu wetu,
Haleluya.
kuna aliye kama wewe.
Wakupewa sifa.
Kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe.
Oh, oh, yeah.
Mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
Mara ya mwisho.
Wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
Katika hali hiyo ya kuomba, endelea kumwambia Mungu ni asante. Endelea kumwambia Bwana ni asante kwa umbali ambao Mungu wetu ametuleta, mengi ambayo ametutendea. Bwana amekuwa mchungaji wetu, Bwana amekuwa kiongozi wetu, Bwana amekuwa mlinzi wetu. Tumwambie ni asante asubuhi ya leo, tunapoendelea na kuunganika na wazee, tunapoendelea kuunganika na wazee 24, tunapoendelea na kuunganika na maserafi na makerubi, tukimwabudu Mungu wetu, tukisema anastahili, tumwambie ni asante kwa umbali ambao ametuleta. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuinua, tunakubariki, twasema ni asante, ni kwa maana hakuna Mungu kama wewe, hakuna weza kama wako Bwana, hakuna nguvu kama zako Bwana.
Hallelujah, Jesus. Oh,
Tunanyenyekea mbele zako asubuhi ya leo, tunaomba Bwana ukatutembelee, Yesu ukatutembelee, Yesu ukatuinue, Yesu ukatuinue, Yesu ukatubariki, Yesu ukatunenee.
wewe ni mwema. Wewe ni mwema,
Tunanyenyekea mbele zako, tunaziungama dhambi zetu, Yesu ukatusamee.
haufananishwi. Wewe ni mwema, Bwana,
Jambo Lile ambalo ni la kuzuia Roho wako asinene nasi Bwana. Tutembelee Bwana asubuhi ya leo. Yesu, tutembelee asubuhi ya leo na kutubariki ibada yetu.
Wewe ni
Asante Mungu wetu ishiye milele. Thank you Jesus.
wewe ni mwema,
Wewe ni mwema, haufananishwi.
muja wewe.
Wewe ni mwema, Bwana.
Asante Baba, katika jina la Yesu Kristo tunanyenyekea mbele zako. Wewe ni Mungu wetu na sisi ni wana wako Bwana. Tuko hapa katika nyumba hii linaloitwa na jina lako Mungu wetu ishiye milele. Tunaendelea na kukuinua, tunaendelea na kukuabudu, tukisema ya kwamba wastahili, wastahili Mungu wetu ishiye milele. Na hakuna aliye kama wewe. Nani ambaye anaweza kuongoza maisha yetu yakawa ya baraka, yakawa ya amani kama vile yalivyo, kama si wewe? Baba, tunanyenyekea mbele zako asubuhi ya leo, tunaungana pamoja na kanisa lililo katika mtandao, pamoja na kanisa ambalo limefika katika nyumba yako Bwana. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, Mungu ukatubariki Bwana, ukatuinue katika kila sehemu ya ibada hii. Tunaomba kuinuliwa nawe, tunaomba kubarikiwa nawe. Wale wameingia wakiwa wamesetwa chini na yule mwovu ibilisi, tunaomba ukawe ni wakati mwema wa kubarikiwa na kuinuliwa kwao. Tushindanie, tutendee mema, fikia watu wako wakiwa mahali walipo na kuwabariki Mungu wetu ishiye milele. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, na wote tunasema amen. Pigia Bwana makofi ya kumshukuru. Asante, asante.
Basi bila kupoteza wakati, ningependa niwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Amjambo. Amjambo tena. Hebu tusalimiane tu hewani. Haleluya. Kama vile mmeona leo tumeweza kuwa na nafasi ya kuingia na kuketi ndani. Tumekuwa tunatumia mita 1.5, lakini tukaona kwamba tunaweza kuweka mita 1, na tukiweka mita 1 tunaona viti vimeingia vingi katika ukumbi wetu, na wengi wetu sasa wako ndani, hakuna watu wako nje. Lakini nimeshangaa vile tumeketi huko hamna watu na kuna viti, lakini tumependa kuketi huko pembeni, hata siwaoni sura nyinyi ni kina nani huko vizuri. Ningewaomba tu kwa unyenyekevu mwingi sana, kama mngetembea tu mketi tu hizi viti zingine, tuonane karibu. Si furaha yangu niwahubirie nikiwa hata sijui ni nani huyo ako pale, ama na nyinyi mnaniona vizuri, though you just know ni Reverend Muoki, lakini ningeuliza tu kwa unyenyekevu tutembee tufike mbele. Asante, asante kwa kutii. Asante, Bwana akubariki sana, wabariki sana. Tembea tu uketi viti ambazo ziko mbele. Wale watakuja nyuma yenu waketi huko nyuma sasa. Asante, asante sana. Any good teacher organizes the class before teaching. Kwa sababu a good organization leads to good teaching and receptivity. Asante sana. At least now you look better. You look better. Thank God. Thank God. Asante sana. Basi baada ya kuweza kuketi vile, ningependa tuweze kuwa na somo sehemu ambayo tutaweza kutoa mahubiri kwa Kiswahili, kwa lugha ya Kimvita, ili Bwana akaweze kutubariki. Kwa hivyo pali tulifanya somo la kwanza katika kitabu cha Wakorintho wa pili 9 mstari wa kwanza mpaka 10. Wakorintho wa pili. Natumai kwamba umefika pale. Ikiwa unatumia mtandao, hii inakuanga tu ni mara moja, hata hakuna kukaa, inakuletea. Nami nimefika pale sasa, ningependa tu kusoma, na ninasoma mistari ya kwanza 10 kama vile nimetaja. Naona kila mmoja amefika pale, kuna utuli. Kwa habari za kuwahudumia watakatifu sina haja Ya kuwaandikia, maana najua utayari wenu ninaojisifia kwa ajili yenu kwa Wamakedonia, kwamba Akaya ilikuwa tayari tangu mwaka mzima, na bidii yenu imewatia moyo wengi wao. Lakini naliwatuma hao ndugu ili kujisifu kwetu kwa ajili yenu kusibatilike katika jambo hili, mpate kuwa tayari kama nilivyosema, kusudi wakija wa Makedonia pamoja nami na kuwakuta hamjawa tayari, tusije tukatahayarika sisi, tusiseme ninyi. Katika hali hiyo ya kutumaini, basi naliona ya kuwa ni lazima niwaonye ndugu hawa watangulie kufika kwenu na kutengeneza mapema karama yenu mlioahidi tangu zamani, ili iwe tayari na hivi iwe kama kipawa, wala si kama kitu kitolewacho kwa unyimivu. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeyote atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo njema. Mstari wa 9, kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Bwana na alibariki neno lake. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu ya neno lako lililo hai. Asante kwa sababu tayari neno lako limeanza kuzungumza nasi na linaendelea kuwa baraka. Wakati ninapoenda kumega mkate wa kiroho kwa watu wako, Mwenyezi Mungu, naomba ukaweze kuwa mwalimu, ukaweze kutupasulia kina mpaka hata tutakapofika mwisho tuwe na sababu ya kukushukuru. Asante kwa sababu tumeona mengi makuu ambayo yamefanyika hata baada ya kufikia wakati wa mahubiri. Umeweza kutubariki na muziki, umeweza kutubariki kwa somo, umeweza kutubariki na hata kuimba, wote tumeimba pamoja na mengi yako njiani. Kwa hivyo Bwana, zidi kutubariki, zidi kututembelea, zidi kutunyunyuzia baraka zako kama vile upendavyo. Nena nasi kwa sababu tunasikiza. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, na wote tunasema amen, amen, amen. Basi katika siku ya leo tuko na jambo tofauti na lile ambalo tuliweza kulizungumzia Jumapili iliyopita kupitia kwa mtumishi wake, na ningependa tu kwa utukufu wa Bwana niweze kuenda moja kwa moja katika mahubiri yetu. Haula, ningependa kusema Jumapili ya leo ni Jumapili ya investment, ni Jumapili ya kuegeza mambo yetu katika mambo ya kiuchumi ili tuweze kuinua mifuko yetu. Na kwa hivyo pengine huenda hukupata taarifa kupitia katika page zetu ambazo tumekuwa tukiwaandikia, ni kwamba baada ya ibada hii tutaweza kuwa na mtaalamu ambaye atakuja na kutufunza mengi kuhusu kuigiza. Kwa hivyo hata wale mnanisikiza katika mtandao, ikiwa utaweza kupata nafasi na kutembea na kufika kanisani, tunakukaribisha. Na ikiwa kwa njia moja ama nyingine utabaki nyumbani, tunazidi tu kuzungumzana, maybe tutasaidiana na itaweza kutumwa pia katika mtandao huu iweze kukufikia ukiwa nyumbani. Lakini kwa sasa ningependa tu niweze kuinua nafsi zenu katika mambo ya kupanda mbegu. Na mada ya leo ama our topic for the day ni kwamba tunazungumzia nguvu ziletwazo na upanzi wa mbegu, the power of seed planting.
The power of seed planting. Na kwa hivyo nataka niweze kusema kwamba waumini, wakati umefika ili tuweze kuamini nguvu ziletwazo na upanzi wa mbegu, kwa sababu kupanda mbegu kunafanya mambo mazuri. Ningependa kuchukua muda kueleza kwamba tunapoamini nguvu za kupanda mbegu zinaonekana vizuri katika maisha ya Mkristo inavyofanya, na pia zitaweza kuonekana katika huduma ya Mwenyezi Mungu, na itaweza kuonekana pia upanzi huo wa mbegu, nguvu zake zitaweza kuonekana kutokana na mwenye kupeana mbegu. Na kwa hivyo ningependa tu kuchukua muda kueleza zaidi haya mambo yanahusu mbegu. Ajabu ni kwamba mambo mengi yanayohusu mbegu yanaingia sana, yanasikika katika masikio yetu yanapoletwe kwa lugha ya Ung'eng'e, lakini mimi nitaweza kutumia kwa lugha zote ili nijaribu kuona kwamba umeelewa. Kwanza tunapozungumzia upeo wa nguvu, unajua nguvu hizi ambazo tunazungumzia ni kama uwezo, a synonym of some sort. Uwezo inalete nguvu za kukuinua ufike hatua ingine. Na ninasema kwamba wakati tunazungumzia mbegu katika lugha ya Ung'eng'e, kuna maneno kama haya: we have seed, we have fruit, we have crop, we have grain, and the climax of all those is harvest. Kama ningekuuliza katika lugha ya Kimvita hizi haya maneno pengine itakupea shida, lakini tulia, nitaweza kukupatia hayo. Basi utaona kwamba ile tunaongelelea seed ni mbegu, na mbegu inapatikana katika tunda. Katika tunda ndani unaweza kupata mbegu, na hiyo tunda ndio fruit. Kuna matunda ambayo unafungua ndani unakuta mbegu yake tu ni moja. Kuna mengine ambayo yana mbegu nyingi, lakini hiyo nitazungumzia muda si muda. Alafu kuna hili neno ambalo tunaita crop. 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 Crop ni baada ya kupanda mbegu ama baada ya kupanda chochote ambacho unaweka kwa mchanga, kutatokelezea ile mimea. Hiyo ndio tunaita kwa lugha ya Ung'eng'e the crop. Alafu kuna grain ambayo ni nafaka, ikiwa ni kama the wheat ambayo ni inaweza kuwa ni ngano, mpunga, hizo zinaweza kuwa na hizo tunaita nafaka. Ikiwa nyingi itakuja kuwa ni zina grains. Alafu sasa kuna mambo ya mavuno. Kwa hivyo siku ya leo nataka kusema kwamba nguvu iletwayo na mbegu mwisho wake mbegu, kupanda mbegu is the mouthpiece, lakini sauti itatoka huko itakuwa ni harvest ambayo tutaweza kupata. Na kwa hivyo nataka niseme kwamba mwanzo kabisa tukiangalia chanzo cha mbegu, ndio nimekitaja hapo mbele tu kidogo, lakini nataka sasa kuingia tu kidogo kwa kina. Ni kwamba kuna mbegu ambayo inazaliwa na inakuwa tu kwa tunda moja, kama vile mti wa avocado, utakuta ndani una mbegu moja tu kubwa, na ikipandwa itamea mti. Lakini ukiangalia kwa tunda lingine kama tikiti, ili ambayo ni meloni, watermelon, utakuta inakuwa na mbegu nyingi sana. Tikiti ambalo limekomaa vizuri na limetoka kwa mchanga unaopendeza, kwa wastani itaweza kutoa mbegu kama 500. Na unaona hiyo ikipandwa tena mbegu hizo 500 ziwekwe kwa mchanga, utaweza kupata mavuno mengi sana kitofauti. Yani utapata mavuno mengi na kwa haraka kuliko ukipanda tunda lile kubwa la avocado ambalo litakaa miaka 7 ndio uweze kupata matunda, unless uingilie hapa katikati, baada imemea kidogo ufanye kushikanisha ama grafting, ndio utaweza kufanya mazao yapate kwa haraka. Lakini hayo yote yatatusaidia wakati tunaingia kuzungumzia haya mambo ya kupanda mbegu. Niseme kwamba jambo la pili ni vile mbegu ina mambo kitofauti tofauti. The seed dynamics in production. Utaona kwamba katika mambo ya mbegu, katika utaalamu wa mambo ya mbegu, mbegu ya kawaida ina hali yake, na hiyo ndio tunaita indigenous, the indigenous seed. Lakini kuna zile ambazo zinatengenezwa huko Katumani Kari, the genetically modified seeds zinatengenezwa ikiwa ni mbegu ambayo inahitajika ikapandwe sehemu ambazo hazina maji, inapandwa kwa sababu inaweza kuhimili joto, inaweza kuhimili kukosa maji na bado mazao yapatikane. Basi utaona kwamba ikifika hiyo hatua ya pili, kuna hatua ya tatu ambayo pia ni muhimu. Kuna mbegu ambayo tu ni ya kawaida, kuna mbegu ambayo imekuwa modified ifit a particular climate, lakini kuna mbegu ambayo nayo imeundwa kukiwa na nia ya kutoa mazao ambayo ni bora. Sasa iwe si bora mazao, ni mazao bora. Kwa hivyo utaona kwamba hiyo ndio tunaita hybrid seed, ambayo ikimea ikiwa ni nyanya itatoa nyanya mpaka utashangaa. Ni nyanya kweli, lakini ni nyanya kubwa, ni nyanya linalopendeza, ni nyanya ikiwa wanatarajia ikuwe na nyama kubwa ya hiyo nyanya, itakuwa na nyama kubwa na mbegu pengine chache kuliko zile zingine. Unaona ni nyanya kubwa, kumbe kamejaa mbegu huko ndani. Hakuna nyanya ya kukaanga upate supu jorojo. Na basi nasema kwamba hiyo ni hatua ya pili ambayo tunaita the dynamics, vile zina tofautiana katika mambo yao. Alafu kuna ya tatu ambayo ni dhamani, dhamani ya mbegu, the value of a seed. The value of a seed comes in the matters of consumption. Wakati mbegu inaingia kwa matumizi, ndio sasa tunaona umuhimu wake. Na utaona kwamba mbegu kabisa ikipandwa na ikue vizuri na kuwe na ile hali ya kijani kiwiti, the green kind of appearance, it really does the environment well. Kwa hiyo ina value ya kile kimepandwa, lakini zaidi ikipandwa, inavunwa, inakuwa chakula. Ikiwa chakula pia inaweza kupandwa, isiwe chakula, iwe ni fedha, iuzwe kwa watu wakapande ama watu wakatumie kwa matumizi mbalimbali mbali. Na kwa hivyo utaona kwamba the seed has a particular etymology, a seed has a dynamic of some sort and it comes in with value. Na ndio nataka sasa niseme hivi, wewe Mkristo, kulingana na Biblia, na mimi nashukuru sana Mungu kwa sababu ya vile Biblia ilivyo. The Bible is so nice. Biblia inaniambia kwamba ukiangalia katika mambo ya Mkristo, Mkristo akiwa mbegu, wewe ni mbegu, unatarajiwa kuzaa. Na pia Mkristo yeye amezalishwa, yani you have been produced by God in his own nature. Na kwa sababu umezalishwa ukaletwa katika ulimwengu huu, pia wewe umepewa jukumu ya kuzalisha mo. Kwa hivyo you can get spiritual. Unaweza kupata matunda ya kiroho baada ya kupanda mbegu za kiroho. Unaweza kupanda mbegu za binadamu na utaweza kupata pia mazao. Alafu ya tatu ni kwamba wewe ni mbegu ambayo iko tayari kutumiwa. You are a seed that is ready for consumption. Na nataka niseme kwamba kuna msemo hapa, I would say it in English. Mostly we don't eat fruit together with seeds. Yet there are fruits that is what is eaten. Kuna matunda ambayo tunapoyala mbegu tunaziweka kando, hata ikiwa hatupandi tunatupa. Lakini kuna matunda mengine ambayo hiyo mbegu tunaita hivyo ndio inatumiwa, inaliwa. Na yako mengi, but I don't want to get into the analysis of it. Ningependa tu niseme kuna maajabu ya ukweli, kuna kweli za ajabu kuhusu mbegu, na ningependa kuzitaja tu kwa haraka. Mbegu moja inaweza kutengeneza msitu. Mbegu moja tu ikipandwa na iendelee kupandwa inaweza kuleta msitu. Ya pili ni kwamba tunda moja inaweza kuwa na mbegu nyingi, na vile inakuwa na mbegu nyingi, hiyo tunda iliyo na mbegu nyingi inaweza kuunda msitu haraka kuliko mbegu moja. Una mbegu, nakumbuka kuna mbegu ya tunda, na nimekuambia hata wewe ni mbegu.
Mtu anayeharibu mbegu anaharibu msitu, anaharibu baraka nyingi ambazo zingetarajiwa kutoka kwa hiyo mbegu. Ya nne, katika maisha, mbegu maisha yake imefichwa ama itaonekana vizuri wakati imepandwa. Maisha ya mbegu yataendelea kuonekana wakati mbegu inaendelea na kupandwa, na ndio itaonekana mazao mengi. Alafu niseme hivi, unapoendelea na kupanda mbegu ndivyo unaendelea na kupata mazao mengi. Kwa hivyo hata ikiwa una mbegu mzuri sana hybrid, una mbegu ambayo inaweza kumea semi hybrid place, ikiwa hujaipanda hutapata mazao. Inapatikana mazao na inaendelea kuishi na kuonekana wakati tunaipanda. Alafu mwisho, vile tunaendelea na kupanda mbegu ndivyo tunapatia hiyo mbegu uhai. Tusipoipanda itaweza kuchomwa na jua, itachomwa na moto na itasaulika. Sasa katika mambo ya mbegu, kunao mbegu njema na mbegu mbaya, mbegu ambayo haifai. Lakini ukweli wa mambo ni mbegu, ukipanda mbegu yoyote itazaa. Ikiwa ulipanda mbegu mbaya itazaa. Shida itakuwa kwa wakati wa matumizi. Kwa ulipanda mbegu ambao ni sumu, hautaweza kuitumia, itakuwa ni shida kwako. Na ningependa tu mtu mmoja akaweze kunisomea katika kitabu cha Mathayo 7. Mathayo 7:15 mpaka 20. Hata ikiwa utasoma na lugha ya Ung'eng'e mimi sijali, lakini usome tu kwa sauti tusikie. Alafu our engineers watakupatia mic. Kuna mtu amefika pale? Ya Kitodhi, chukua mic, ndio hiyo. Kifungu ni hicho cha 7 mstari wa 15 ufululize mpaka 20.
Thank you.
Aha, engineers angalieni sauti.
Watch out for false prophets.
Aha.
They come to you in sheep's clothing, but inwardly they are ferocious wolves.
Mhm.
By their fruits you will recognize them. Do people pick grapes from thorn bushes or figs from thistles?
Mhm.
Likewise, every good tree bears good fruit, but a bad tree bears bad fruit.
Mhm.
A good tree cannot bear bad fruit, and a bad tree cannot bear good fruit.
Mhm. Yes.
Every tree that does not bear good fruit is cut down and thrown into the fire.
Mhm.
Thus, by their fruit, you will recognize them.
Amen. Amen. Hebu sikia kwa Kiswahili vile inasema mstari wa 17. Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi, oh, I like that word. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda nzuri ukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Na hapo sasa ndio Paulo aliweza kutengeneza hiyo Paulo alitengeneza ikakuwa mzuri sana. It is a principle. Ikiwa mti umepandwa pale chini na umetoka ukiwa mti mzuri, utazaa matunda mazuri. Lakini ikiwa kuna mti ambao umepandwa na ni mti mbaya, ukikua utazaa matunda mabaya. Lakini kutokana na ile nimekuambia genetical kind of improvement, vile wanafanya, miti imeanza kubadilishwa. Ukitaka kupanda huko Kitui, upande ndimu ziweze kuzaa kwa wingi, don't plant these days the ndimu itself. Unachukua K-apples, unajua ile tunaita kayava, ndio unapanda, alafu inakuwa grafted hiyo ndimu juu. So the kayava is resistance, inaweza kumea mahali popote. Kwa hivyo ndimu zako zitaweza kuendelea vizuri. Ikiwa unataka kupata chungwa nzuri na unaona chungwa linasetwa na mambo mbalimbali, unachukua hiyo ndimu, unapanda ndimu na inawekelewa juu mchungwa na mchungwa unakuwa vizuri. That is the meaning of grafting. Na hapo ndipo mambo yalivyo. I want To deject the fact that mti mubaya hauwezi kuzaa matunda mazuri. Unawezekana ukiwa grafted. Are you with me? And that is actually, ukitaka kujua what Reverend Muoki is speaking, read the book of Romans. Hiyo ndio Paulo, the theological text iliyoandikwa na Paulo, kwamba sisi we have been adopted, we have been grafted to the big tree of Jesus. Na hata ndio ina replicate to chapter 15 of John. Yesu anawaambia kwamba kila mti ulio, any branch that is in me, kila kaubonge kakwatanie nakwa, kila tawi ambalo liko ndani yangu litaweza kuzaa, kwa sababu mti kutoka kwa mchanga ni Yesu, lakini wewe umefanya kuwa grafted pale, matunda yako yanabadilika. Hallelujah. Kwa hivyo nataka uelewe kutoka pale. Lakini from common understanding, ukipanda huo mti na hujafanyiwa chochote, it will never happen. Ndio sababu nina furaha nikisema kwamba naweza kuwa na mlevi hapa, lakini nipande mbegu za Roho, mbegu za Bwana Yesu, na aweze kubadilishwa awe grafted as a child of God, na abadilike, aache kunywa pombe na atende matendo mema. Aliyekuwa anatandika bibi, aliyekuwa anatandika watoto na kuwakanyaga kanyaga, anakuwa sasa mtu wa kuwalea na kuwatendea mema. Hallelujah. Na kwa hivyo ndio siku ya leo nataka kusema kwamba mambo ya mbegu ni mambo ya ajabu, na ningependa tu ukitaka utaweza kujiendea mwenyewe pale katika hicho kitabu cha Yohana 15 mstari wa 16 unasema, si nyinyi mlinichagua, lakini ni mimi niliwachagua ili muenende mkizaa mazao ambayo anafanya nini? Yanadumu. I'm the one who called you so that you can go round bearing fruit, fruit that will last. Hallelujah. Matunda ambayo tunazaa tukiwa ndani ya Yesu Kristo ni matunda ya kukaa na kuishi. Na wapendwa kutoka AIC Mwanza wakaimba vizuri sana wimbo juu ya mti uzao matunda, na kila tawi liko ndani ya Yesu Kristo uzaa, na wakaimba wimbo na ukawa mzuri sana. Basi nasema kwamba kuna haja ya kujua wewe ni mbegu, na wewe at the same time unaweza kupanda mbegu. This is a great, great, great message here. Na nataka nikuulize hivi kwa sababu I want to keep you on toes. What seeds or what seed are you? What seeds are you planting in the ministry of the Lord? Wewe ni mbegu ya aina gani katika huduma ya Bwana? Unapanda mbegu ya aina gani katika huduma ya Bwana? Hebu ujue kwamba maneno yako ni mbegu. Wakati unaongea tu hivi, hiyo ni mbegu. Vile tabia yako unaishi ni mbegu. Unapoishi na watu unaipanda ikiwa namna gani? Wakati unatoa pengine ni kwa kusaidia watu ama kitu gani, hiyo ni mbegu, unaipanda namna gani? Ile, wale ambao unaishi nao, the company that you are living in is a seed. Na unaweza kuwa na kipawa ama talanta ambayo uko nayo, hiyo ni mbegu ambayo uko nayo. Kuna hata kipawa cha Roho Mtakatifu ambayo Bwana amekupatia, unakitumiaje? Ni mbegu. Na utaona kwamba hata kumtumikia Bwana, general service to the Lord, ni seed. Lakini tumekubaliana hapo mwanzo kwamba mbegu itaendelea kuishi zaidi na kuonekana ikifanya mema baada ya kupandwa, na ikipandwa ndiyo itaweza kuchipuka na kuonekana na watu. Mungu amekubariki na vipawa vingi, Mungu amekubariki na mbegu nyingi, lakini shida ziko kwenye mfuko na hutaki kupanda. Na wakati huu niseme hivi, Paulo huyo huyo katika kifungu cha 15 cha Wakorintho wa kwanza utaona akisema kwamba mpaka mbegu iwekwe kwa mchanga, ife, ioze. Ikioza ndio sasa itakuwa na matumaini ya kuendelea na kuwa na zingine nyingi. Na nataka niseme hivi wapendwa, wewe una nafasi ya kujipea na wakati wa kuwa mbegu inayotumika na kupanda mbegu ambayo inaweza kwenda mbele na mbele. Na nimekuwa nikifikiria juu ya mambo haya ya mbegu ambayo inaweza kuwa ni baraka. Katika kanisa hili kuna watu wanatumika sana hata kuliko wengine. Wengine tumekuwa wa kuangalia.
Na unapoangalia na ufanyi chochote, una benefit of course, kwa sababu unakula matunda ama mbegu ambayo ilipandwa, unaona matunda yake. Lakini furaha yangu ni ikiwa wewe mwenyewe utakubali kama mbegu kuhusika na mambo iende mbele. Nimekuwa nikiangalia mambo ya kupanda mbegu na nikaona katika kanisa ambalo nimekuwa la Africa Inland Church, mimi sijaenda kanisa lingine kwenda kufungua kanisa langu ama nini, na sina matumaini kama hayo. Actually, in the morning I was talking to some of my elders and Reverend Iluve, nikiwaambia jana nilisoma an article ambayo ilini challenge sana, and I want it to challenge the others here. At the year 50 kwenda juu, it is not time to invest. It is not the best time to invest. Unafaa kuwa uliinvest huko mapema. At 50 years wanasema kwamba unafaa kuwa unakula sasa kile ulikusanya. Lakini ajabu ni kwamba kuna watu wanaishi mpaka wanakuja kufika 50 years na haja invest chochote. That is according to life management katika ulimwengu. Lakini mimi nataka kukwambia it is never too late with God. I'm not talking about hizo. Mungu wetu anapita hizo zote. Kuna watu ulitoka nao shuleni na wakaenda wakawa employed after 25 years when you are in the university, na wamefanya mengi makubwa na wewe hata hujawahi kupata kazi. You can come even later time by the grace of the Lord, you invest and things change. Acha nikwambie, before you get to the grave, you can change your life. Kuna watu hapa akaunti yao haijawahi kuandika million, lakini shida si kuwa haijawahi kuandika million. Shida ni kwamba they have been colonized in their mind to believe that million ilikaako na iya ile kulika. Yaani akaunti yake si aina ya kuingia million. Get me right? We need to change our minds. Lazima tubadilishe mafikira yetu na tuanze kupossess vitu kubwa kupitia kwa mbegu ambazo tunapanda. Haleluya. Kwa sababu ukipanda hiyo mbegu na uweke vizuri, mambo inabadilika. Tumechekelea sana makanisa ya mbegu nini, lakini mimi tangu nilipokuwa katika kanisa nimesikia, hey, kwani we ni wa kanisa ya mbegu? Let me tell you, hakuna kanisa ya mbegu. Biblia inaonyesha na inafunza juu ya mbegu. Haleluya. Na the fact that kuna watu wame misuse hiyo mbegu, wanapanda na njia zao zingine za kijinga, hatutakosa kupanda mbegu. Hebu nishukuru Mungu kwa sababu ya mshirika mmoja niliona ana imani kubwa sana Iluve. Kuna mshirika alikuja kwangu kwa ofisi. Niambia, Reverend, mimi nimekuja specifically tukuje kuomba na wewe. Na alipokuwa ananipigia simu ananiambia anataka kuniona, nilikuwa na mafikira ya kijinga kama mwanadamu awaye yote. Pengine huyu mtu andete mathina ma muthemba mwa mundu. Huyu analeta shida. Unajua kuna wakati pastor anafika mahali akisikia mtu anataka kumaa afikiria ni shida. Ni shida tu, ni shida tu. Na akakuja kwa ofisi yangu na after so long alikuwa anapigia atupatani, I'm busy, I'm busy, lakini nikaingia kwa box one of the days. Ananiambia, pastor, nimekutafuta sana. Ehe, shida ilikuwa nini? Ananiambia, sasa mimi nimeamua Mungu anibariki. Within this year ninaamini Mungu atanipatia gari. Gari mpya. Sitaki hata hizi gari ya second hand. Ngali ya ukusia mauta kuma kabila tani kuthi whatever. Hapana, mimi nataka gari mzuri. Hallelujah. Niambia sasa nataka hiyo. Na nikamwambia na sasa unataka tuombee hiyo? Anambia hapana pastor, bado. Ambaye thukiizia. Sikiza kwanza. Mimi nimekuwa nikiomba na Roho wa Bwana ananiongoza nipande leo mbegu ya hiyo gari. Nenda ubanda mbeu ngali jumile iseletwe mana. Na alipanda mbegu na tukaomba. Na sasa tuko katika wakati wa kungojea gari na inakuja, I can tell you. Kuna wakati inafika unapanda mbegu ya mtoto. Unajaribu pale, unaenda kiperpendicular, kihorizontal, kindakitali, unakuta it is not working until unapanda mbegu. Hallelujah. Kuna wakati unafika unatafuta kazi haipatikani, mkiingia kwa interview unakaa kwa laini, ikija kufikia kwako anasema tumetosha. Wewe ndio unafungiangwa nje kila wakati. Let me tell you, mpaka unasema sasa lazima nione Pastor Iluve, lazima niende kwa Reverend Iluve. Iluve, nimekuja na sijakuja bure, nimekuja na mbegu, nienda ubanda mbegu jitawawia. Hallelujah. Na anapanda hiyo mbegu. Alafu baadaye unaona inachipuka ile mbegu.
Na kazi inapatikana. Let me tell you the paradox ya mazao ya mbegu. Mbegu njema itaweza kuzaa matunda mema. Mbegu mbaya unaelewa sasa? Are you getting it now? Lazima sijui ni mtu mjinga namna gani. Yaani uenda ukethe kunia no ithi uithi ubanda mbemba ile. Hello? Hello? You are out to harvest 100 pieces of avocados na unapanda mti mmoja unasema junetele chama. Hallelujah. Hapana, hapana. Ndio tumeambiwa kwamba ukipanda nyingi una lakini uenda uko ni ngai. Hiyo ni ya Kenya, si ya ufalme wa mbinguni. Huko ndio watu wanapanda kidogo wanavuna nyingi. Hallelujah. And I want to say time has come that tubadilishe mafikira yetu, kwa sababu system zetu zimekuwa mbaya. Watu wametutumia vibaya, mpaka hata unaingia kwa SACCOS unalipa every month, unaendelea na kulipa na kulipa na kulipa, na wakati unakuja kupata unapata kidogo, ama unapata zero wakati mwingine, ama hiyo inakuwa inafungwa, inakuwa ni kitu ingine. Let me tell you, mbegu ambayo imepandwa ya Mungu inatoa kitu ambayo ni permanent and everlasting. Inakaa, inadumu. Ndio sababu tuliokoka ili tuwe tunazaa matunda yanayodumu. Na leo hii nilikuwa nikiuliza ibada ile ingine, saa hii ni wangapi ambao wanavaa ile nguo walikuwa wanavaa wakiwa 7 years? Hakuna. Hakuna. Na juzi nikawa naambia mke wangu, nimeona a funny problem imeingia kwangu. Mimi nimeendelea na kuvaa nguo, sasa nguo zinaanza kubehave the other way. Navaa nakuta they are becoming very tight. Mwambia nani alikuja karibu nguo zangu? Niambia hakuna mtu, ni wewe. Shida ni nini? Unakuwa. Hata siku naona you are growing. Hallelujah. Na vile unakuwa lazima ubadilishe your wardrobe nayo ikue. Hallelujah. Na kwa hivyo shida yetu hatutambui wakati tunakuwa. Tunakaa tu mahali pamoja. Undu wekala utanatwa kibeti. No uwe kala choka. Kala katanda katumba ifoka na wherever it was three. No mpaka kimando kinenange kianiana ndamweli. Hallelujah. Lazima tujue kupanua according to the need, vile need inaendelea kuwa. Na leo hii watu hawajajua dunia inabadilika. Leo hii watu hawajajua mambo inabadilika, na wameingiwa na ujinga mwingi wa hata ile simu niko nayo na hiyo yako uko nayo inasumbua sana, kwa sababu siku hizi simu zimekuwa janja. Kitu ikiingia ambayo ni scam inakuonyesha, inakwambia delete that one ama report spam, nini scam. Yes, I agree with that 100%. Lakini unaanza kujua scam ukiingia katika barabara ya maendeleo hiyo. Lakini tio ili ende gari inaanza kuchukua kona ikianza kuenda. Na hapo ndio watu wengi wamekuwa na shida, especially the French on the other side. Wache niwataje. Akamba ingi mayosa loan. Wakamba wengi hawataki kuchukua loan. Ndikwenda utabe wanye. Mimi sitaki, nikichukua nitaibiwa kitu. Na utakuta Mkamba ako up to a tune of even 500,000, whereby a banker will tell you the authority na ile nguvu uko nayo ya kukopa huko na upande, na ukipanda hiyo pesa umekopa huko kwao, una harvest, unalipa na unaendelea mbele. Wengi wetu hawajajua hiyo. Shida yao ni kusema nyini kalangwete ndiye ndaoye wanye. Kalangwetu ingeye mbinge ingendile mbinge. Wewe unakaa nayo and nothing happens. Money starts working when it starts moving. Niko na knowledge ya mambo ya banking. And I remember one time I was talking to the council, nikamwambia ujinga ya kutoa pesa hapa, tunatoa sadaka. Kikapu inakuja iko na pesa. Na ilube tu amina umya ndembo, tunakimbiza pale kwa ofisi inahesabiwa. Na ikihesabiwa tunalete kwa the secretary ama tunapeleka kwa finance chair, anewe mabata teyuma bao mudhititia taiba makoani onde. Hiyo ni ujinga wa hali ya juu. The best methodology in banking, hata si kwa kanisa, hata kwako. Today I'm educating you. Ni kwamba ukipata pesa kidogo kwa biashara yako, wacha ingie kwa account.
Ikiingia kwa account, hata ikiwa ni 30 day, uende withdraw, they have registered that you have a flow of income. Lakini when you don't have flow of income, kala wono ija kano ithio bunge ya kibabani, there is no flow of nini, nobody recognizes it, na unaendelea kuteseka. Kanisa la AIC Umoja, we want to fly, we want to move. Time has come to move. Time of sowing has come and we must change life. Kuna watu wanapanda mbegu na akipanda mbegu within 3 months ame sow wings, ame fly na amekuwa a millionaire. Lakini we unakaa tu hapo, wewe umeishi. Na mshirika mmoja sijui, oh, hayuko leo. You know I track down some of my members. Kuna members hapo wa nguvu sana. Mshirika mmoja wetu alinisaidia sana last week na jana nilikuwa na yeye. Aliniambia, "Reverend, si unisaidie?" Nikamwambia, "Nikusaidie?" Unajua watu wa Mungu wamepotoka sana. Ukisikia tu watu wanaongea juu ya kitu, before thinking unafuata. Nani aju? We, hebu niwaulize. Tikomo. We mundu utesie kumo. Si kila mtu anajua mambo ni mabaya. Aliniambia hiyo ni uongo. Tikomo ati hakuna pesa. Si unaona huyu anapanda mbegu right away. Bwana akubariki. Akaniambia kwamba watu wanasema ni kumo na tikomo. Tikomo niwe mumo. Ati hakuna pesa, kuna pesa. Sini hata I thank God. This is God's doing. Pesa iko. Na yeye anafanya kazi nyingi, lakini one of his kazi ile anafanya ni ya taxi. So nilikuwa na yeye akaniambia watu wanasema hakuna pesa. Na saa hii niko na calls 4 za watu wanataka wapelekwe mahali. Hizi ti pesa hii. Na mundu ile mzee ngai wetu na hallelujah. Hata ukiongea in tongues lazima uinuke uanze kumove na pesa yako. Lazima upande your seed. Hallelujah. And the moment you start moving, pesa inaingia. Unapanda mbegu na kazi inaonekana. Mimi na Reverend Iluve kuna kitu tumeamua and we have to tell you for sure. Sisi hatutaendelea kuwa watu wa chini. We want to be not millionaires, we want to be billionaires. Na tunaamini inawezekana. Na Iluve, let's have a date with these members. We will want to make some reference with you on December, mid of December. Tuenda account zito iread million. Na itaread katika jina la Yesu Kristo. By the way, kama vile Paulo amesema, but that is message for Sunday. Sitaki kuingia huko. Hiyo ni ya Sunday, the next Sunday iko mbele, ni ndio tunakutana hapo. Ni kwamba Paulo alikuwa anasema hiyo kanisa lake alikuwa anaandikia in the text we read, ni watu smart, ni watu akienda kila mahali anaongea juu yao, kwa sababu kwa kutoa si shida, wanatoa very generously, wanatenda vizuri, hata anaongea juu yao kule anaenda, lakini kuna shida anataka amalize, anataka undu makadhia ena ku andu ala meuma naku moke umona wale watatoka huko waliokadhiwa wakuje wakute kweli vile Paulo alisema ni hivyo. And you know, nyinyi wakati tunasoma ni kama hamread between lines. Paulo anasema the gift for Paul, yani umiolama umisie Paulo, ile pesa walikuwa ametolea Paulo, it was 1 year old na hajarudi kuchukua, na yosete matoleo make. Lakini anawaambia kwa sababu najua mlitoa na iko tayari na nitakuja, nataka nikija mkinipea, ni kama alikuwa anawapea in style, iwe iko tayari. Sitaki nikikuja na wageni isemekane haiko. Hallelujah. Na mi I want to say together with Iluve today that we are proud of AIC Umoja. AIC Umoja wanatoa pesa vizuri sana. AIC Umoja kukitokea ugonjwa tunavamia haraka, tunaumaliza. But we have realized our potential is greater than that. And God wants to take us in a higher level than that one. Yes, si kila wakati Reverend Muoki mke amekuwa mgonjwa anakujia washirika. Si kila wakati Reverend Iluve anataka gari anakujia washirika. God can do that in a different way. Anaweza kupanda mbegu na akipanda mbegu mambo yanatendeka. Sisi tunaamini Mungu kwa mambo makubwa ya AIC Umoja. Time has come, it is ripe. Mimi nataka nione hivi karibuni mtu ambaye anauliza system za kamera zote ni pesa ngapi na analipa yote, kwa sababu inawezekana. Saa hii pengine through the secretary and the financial tunaogopa saa ingine kuwaambia ni kama tunawashitua, but tunaweza kuongea bila kuogopa. Haje Saa hii my son here Iram atakwambia kwamba hii mashine ameshika yeye, amesomea hii maneno, Mungu amembariki. Saa hii wale mko huko nyuma, akipata screen iwekwe hapa moja, screen zile kubwa mzuri, umeona kwa makanisa ingine iko moja iwekwe hapo, ingine hapo na ingine iwekwe hapo katikati, atawatumia picha za mchungaji akihubiri na waimbaji hapo karibu utakuwa unaiona. Lakini hatuna pesa ya kununua hiyo screen. Na wewe umebarikiwa pengine na screen. Bring it to us. We are going to buy it. We are going to move on na tuingie katika kiwango kingine. Mimi nasema hivi as I conclude my message for today. Alafu niweze kuombea huyu ndugu ambaye ame stand out from you. Amesema mbegu yake inafika mapema. Mimi naiombea. Na mimi sijui hata ameleta kwa sababu gani, he knows it. Na mimi najua tutaiombea na something is going to happen what is praying for. Kwa sababu mbegu yake amepanda. Hallelujah. I want to say ni maombi yangu Mungu akusaidie. Akusaidie upande mbegu nzuri. Ya pili, Mungu akusaidie upande mbegu kwa ukarimu. Na ya tatu, Mungu akusaidie utofautishe mbegu nzuri na mbegu mbaya. Na Bwana ataweza kukuinua na kukutendea makuu. Na ndio sababu nataka kukuambia kwamba tuamini mpango huu. Hii sera ya kupanda mbegu ni sera ya kuaminiwa, kwa sababu ikipandwa mbegu itaonekana katika maisha ya Mkristo. Na hiyo mbegu ikipandwa itaonekana katika huduma ya Bwana. Na hiyo mbegu lazima itaonekana, it will be perfected kwa sababu ya mwenye kupeana hiyo mbegu. Hallelujah. Na kwa Bwana atusaidie, Bwana atuinue na tuende kiwango kingine. Sisi tumeamua kwenda kiwango kingine. Na mnajua Reverend Muoki is a very serious person when it comes to doing business ya kila aina. Ya ikiwa ni shambani mimi nimelima. Ikiwa ni kulisha ninalisha. Niko na kondoo, niko na mbuzi, niko na ng'ombe. Nafanya hiyo kazi yote. Lakini kuna kitu nimerealize. Hakuna wakati utalipwa na bosi wako ukuwe tajiri. Unalipwa upate nguvu ya kuenda mbele. Uende to that another level. Na hakuna business ambayo ni tamu. Do you have an artist in the house? Pe mwini wina hapa. Ako wapi Kabila? Kabila ameenda. Can you stand on behalf of my daughter, Tyrus? Huyo ni Malovoto, Phyllis. Ehe. Kuna mwingine mwimbaji hapa? Hebu niwaambie, Tyrus and those who are in this team can tell you. Katika mtandao wanapata pesa ya ajabu. Mimi niko nasikiza tunes hata za mke wake ziko kwangu, na najua wakati ninaitumia inapeleka pesa kwake. Na many people are benefiting from the internet. Mambo yamebadilika, tuache kuenda ile safari ya zamani. Pengine Yomandi na wale wazee wazee naelewa na what I'm talking about. Kuna wakati tulikuwa tunatumia barua, kuandika barua, na imepitwa na wakati. Unaandika barua na unangojea 2 weeks. Barua odhi noyuka. Na nakwambia barua ya kuandikia baba alete fees was not the real issue. The real issue especially was ukiandika barua ya mapenzi. Waandikia mlembo, waandikie jamaa na wetele zikueleze sindu hizo. Hiyo ekala si ile. Wakati barua inakuja hata ni kama ushasahau. Na amekuandikia huko, amekwambia nakupenda, hey, ngwendete kuku kasisa ta kwa kitoli. Anakueleza mambo mengi, mambo mengi. Lakini mpaka wiki ngapi ziishe? Wiki 2. These days utakuwa mjinga ikiwa unatumia hiyo means ya mabarua. Ilikuja email, imekuja WhatsApp, imekuja Instagram, vitu imekuja, imeingia kwa mtandao. Lazima tuende na mtandao. Nikikuandikia tu hivi, anguka huko kwako. Na wewe unanipray mara moja. Moyo uswili kamwe. Hallelujah. Yes, ikiwa ni hitaji mara moja. Nikikuandikia tu hivi ka SMS, mwicha nakwambia unajua nimesota. The next few minutes M-Pesa na yeye anafanya kazi inaingia. Hakuna kutumana. So we need to change with the times. Na hii mambo ya kupumbazwa na watu na kukaa maisha ya uoga, kwikala kitimbake motenda kala ile. Hapana, lazima tuende full throttle for God's honor and glory. And na mimi nimekuwa nikiwaambia this watchword, and then now I pray. Wacheni watu katika Nairobi wawe wanachukua reference ya vile kanisa inakuwa na inabarikiwa na Bwana from AIC Umoja. Because God is ready to do that. Tuombe pamoja. Baba, katika Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya mtumishi wako.
Ambaye siku ya leo amesikia hili neno. Because I was not preaching to a congregation, I was preaching to individual. Na hawa wote na kila mmoja wamesikia neno lako na kila mmoja anaelewa kwa njia yake. Lakini ninaomba kutoka leo Mwenyezi Mungu uguze mioyo yetu, tuanze kupanda mbegu katika jina la Yesu Kristo, ili hata maisha yetu ibadilike, na hata in the church mambo mengine huwa tunafanya yabadilike the way we do them, because you are going to let the seed grow and produce a harvest that will last, kwa sababu ni wewe unaenda kufanya hayo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, naombea kila mmoja wetu, nena na wao katika mioyo yao, waelewe na haja ya kupanda mbegu wakati huu ana nguvu. Tunapoendelea na kuomba pamoja, ni maombi yangu kwamba utamwambia Yesu akaribie katika moyo wako, akufunze kupanda mbegu, na mbegu ipandike na iingie katika njia tofauti kwa utukufu wake. Karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu. Haleluya, karibu Yesu, karibu. Moyo wangu upone. Karibu Roho, karibu. Haleluya, karibu Roho, karibu. Karibu Roho, karibu. Haleluya, moyo wangu upone. Karibu Yesu, karibu. Karibu. Praise and worship, mfike mbele. Karibu, karibu Yesu, karibu. Haleluya, moyo wangu upone. Karibu Roho, karibu. Karibu Roho, karibu. Karibu Roho, karibu. Haleluya, moyo wangu upone. Wakati umekuwa una tafakari katika moyo wako, unamwambia Yesu karibu. Pengine umehisi kwamba maombi ambayo pastor naomba siku ya leo kwa ajili ya kupanda mbegu, haja ya kupanda mbegu imekuguza na unaona kwamba hiyo ni haja ya moyo wako. Hebu kainue mkono wako. Mimi hata mkono wangu pia uko juu, kwa sababu this is supposed to be a lifestyle. Tunafaa kuwa mioyo yetu tunaiwachilia na kupanda mbegu. Hebu tusimame tuombe pamoja. Tuombe pamoja wakati huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya viwiliwili vya wapendwa ambao wako katika ukumbi huu. Ninawaweka mbele zako na ninatangaza kubadilika kwa maisha yao kupitia kwa kupanda mbegu. Baba, mambo hayatakuwa vile yalivyokuwa kutoka leo, kwa sababu naenda kutenda makuu katika maisha yao. Ninaomba Mwenyezi Mungu, in particular for this friend of mine ambaye ni mshirika wetu na ametoa mbegu yake ya 1,000. Baba, huenda mimi nisielewa amepanda kwa haja gani, lakini wewe ambao unatafuta unajua kwa nini amelete na amepanda hiyo mbegu. Na ninaomba sasa, he has become a first fruit of seed planting in this church. Na ninaomba Mwenyezi Mungu kutoka sasa mbegu ambazo tunaenda kupanda, Mwenyezi Mungu, zikaonekane zikifanya kazi katika maisha ya kanisa hili. Kwa hivyo ninatangaza akapokee kama vile mtumishi wako Eli alinena kwa Ana. Ana alikuwa analia, Ana alikuwa anaweka sadaka zake huku anaendelea na kutafuta uso wako. Alisema kwamba alikuwa anamimina moyo wake kwako. Eli alinena akamwambia, wakati kama huu ulichokuwa umekuja kuomba kwa Bwana utakuwa umekipata. Na vivyo hivyo ndugu ambaye alitembea na miguu yake na akafika mbele, wakati kama huu Mwenyezi Mungu anaenda kupata baraka zake, kwa sababu you are not liar. Wewe si Mungu ambaye ni mdanganyifu. Unachosema utafanya, utafanya, and you'll do it to the letter. Let your will be done, Father. Ninaomba nikiamini umesikia. Nimeomba nikiamini unaenda kutenda zaidi ya vile nimeomba na kuuliza, kwa sababu ni katika jina kuu, jina lililopeanwa kwa wote kuokoka, jina lenye uwezo. Hata wakati tunapoongea juu ya corona, jina la Yesu lina uwezo wa kuponya corona.
Korona ambayo inasafishwa tu na sabuni inaisha. Na zaidi ya hiyo, ikiwa unaponya kansa ambayo iko kwa damu, si ya kuoshwa na sabuni. Ni nini korona? Korona ni nini mbele yako Yesu? Tunazidi kutangaza kutokomea na kuisha kwa korona katika nchi yetu na hata mbele ya nchi yetu, in the globe, in the name of Jesus. Na tayari tumeanza kuona matendo yako. Endelea na kutupatia ukuu wa ajabu, endelea kutupatia kuabudu kwa amani, tukiwa hatuna vitu za kutushitua hapa na pale. Receive honor and glory. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini, na wote tukasema amen, amen, amen.